Tulikuwa tunakagua kwamba miradi iendane na fedha tulioletewa. Kwa hiyo miradi mingi ya sekondari na primary tumekuta kwamba inaendelea vizuri. Kwa hiyo leo tulikuwa na watu wa TARURA pia, wale watu wa TARURA ne tumejaribu kuelekeza kuhusu mfereji imejaa mchanga, tumeelekeza miradi iliyokuwepo na ambaye ipo kwamba waisimamie kwa wakati. Nimshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu asiwe na wasiwasi, tunamwombea.
Fedha za Mheshimiwa Rais zimekwenda vizuri kabisa, miradi iko vizuri, kwa kazi kubwa sisi sote hapa pamoja na madiwani wenzetu wako nyumbani, wanafunzi wasome. Majengo ni mazuri, shida kubwa wanafunzi turuhuishe wanafunzi wasome ili ilete tija ya Mheshimiwa Rais kuleta majengo huko.
Ombi langu moja tu, kwa sehemu iliyobaki ndogo, hebu wapambane waweze kumaliza, tuweze kwenda kuifikia tarehe 8 tukiwa salama, na pia tuweze kutekeleza lile ambalo kwamba lilikuwa ni matakwa yetu ya kuwaleta watoto wetu kuja kusoma hapa ili wasiendelee kuvuka barabara.
Tumewaagiza TARURA kupitia barabara hizi ambazo zinaendelea na ukarabati wa mifereji pamoja na madaraja pale Bolisa. TARURA wao karibu zaidi na miradi hii, hasa kipindi hichi mvua za masika zinaendelea, jambo ambalo miradi kama haitosimamiwa kwa karibu inaweza isifikie ufanisi na ubora ambao tunauhitaji. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya mji nimeagiza idara ya elimu msingi, elimu sekondari ambapo ujenzi unaendelea wa mashule na idara ya barabara ambayo ni TARURA waendelee kuwa karibu zaidi na miradi hii, kwa sababu tunahitaji kuona thamani ya fedha halisi ambayo imeletwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Yaani mimi kwa kweli namshukuru Mungu, miradi hii tuliopewa awamu ya sita haijawahi kutokea. Na hata kama kuna wananchi wakinisema waniseme kwa lingine, lakini si kwa maendeleo.
Kama tu.
Lakini saa hizi kama unavyoona nguzo za umeme hizi tumebaki kidogo sana, lakini bahati nzuri meneja wa TANESCO si aliniahidi, anasema nguzo hizi zitaenea mpaka pembezoni.